Kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Alright, dakika 46 zimekatika ndani ya saa 2 this beautiful morning. Ndani ya Survivor Series mgeni wetu amewasili kufikia sasa, Nassra Nesu. Good morning, mami.
Good morning.
Uko mzima?
Niko mzima, nashukuru.
Nashukuru pia tunashukuru kuwa naye ndani ya studio.
Asante.
Naona kidogo changamoto za kufika pale pale kidogo, eh?
Yeah.
Ndio naitwa Nairobi hiyo. Nassra Nesu, bila kupoteza wakati, ikiwa ndiyo mwezi wa Cervical Cancer Awareness Month, labda tupate kutuelezea kuhusu mpango mzima wa cervical cancer, na kabla hapo pia utueleze wewe ni nani, unashughulika na nini, kabla tuzame ndani.
Ah, okay, kwa majina venye umesema ni Nassra, natoka Machakos.
Ndio.
Mimi ni nafanya kazi kwa shule kama mpishi na pia nina biashara zangu, natengeneza snacks hapa na pale na napikia watu wakiwa na events and all that. Yeah, so that's what I do. Alafu kwa ugonjwa nilikuwa diagnosed in 2023, that was around September. Nilikuwa tu najihisi siko sawa, nikatoka kanisani, nikafika kwa nyumba, nikaenda kuchukua haja ndogo, nikahisi kuna kitu kinachotaka kutoka kule chini lakini hakitoki, so nikadhania labda ni zile siku za mwezi zimewasili, lakini ikawa si kawaida, sioni damu lakini nahisi kuna huo uzito. Yeah, so nikaongea na dadangu mkubwa, akaniambia tuende hospitali. Nilipoenda hospitali ndo daktari niliyemwona wa wanawake akaniambia tutafanya the biopsy test, ile kutoa nyama kisha ipelekwe ikapimwe, waangalie kama kuna ugonjwa wa saratani ambao upo, sababu alikuwa anasema kuna uvimbe ndani ambao haelewi kabisa umesababishwa na nini. Yeah, so hivyo ndo tulifanya, nikangojea wiki 3 matokeo itoke. Bahati mbaya ikakuja ikiwa positive. Yeah, so hapo ndo nilianza safari yangu ya kuanza kutibiwa.
Labda Nassra, ulijihisi vipi ulipoambiwa una saratani ya shingo ya kizazi?
Nilivunjika sana kwa sababu hata pale nilipoambiwa sikupewa ma results zangu direct, niliambiwa niende counseling room hapa hospitalini tu. So ukiambiwa enda counseling room, definitely unajua kuna shida. So wale walioniona wakanipokea, wakaanza kuniuliza maswali. The problem was walikuwa wananiuliza zile maswali zenye zina ku provoke, the word sijui kwa Kiswahili, inakuprovoke just to, yani inakupatia wasiwasi mingi zaidi. So nikalia, like nikawa siwezi kujituliza. Nililia kwa ile ofisi for almost one hour. Ndio simu yangu wakachukua, wakaniambia niwafungulie, nikafungua, wakapigia mme wangu, wakapigia dadangu mkubwa, wakamwambia matokeo yametokea ni hivi na hivi, na msichana wenyu she's out of control, tunashindwa kum contain na hatuwezi mwachilia toke hospitali peke yake. Kama mnaweza kuja kumchukua, tafadhali kujeni, cause nilikuwa nimeendea matokeo peke yangu, nilikuwa sure it is going to be negative, lakini bahati mbaya ikawa imekuja positive, so yeah.
Labda kufikia sasa utuelezee, labda ilikuwa ni mwaka gani, ni muda gani tangu upate yale matokeo mpaka sasa?
Ni toka 2023 September mpaka saa hii. Yeah, so nikaa miaka 3.
Ulikaa miaka 3. Okay, kufikia sasa uko katika matibabu, safari iko vipi pale?
Kwa sasa nashukuru Mungu siko katika matibabu sababu zile test ambazo zilifanywa waliweza kugundua. Mwanzo ilikuwa na changamoto mingi, nikaambiwa mara niko stage 4. So ile madaktari wanakupea wasiwasi, you have to move very fast sababu ugonjwa unakimbia haraka, jaribu uwezavyo utibiwe nini. Ikawa imenipea uoga mwingi kabisa, but bahati mzuri haikuwa imefika mbali hivyo. Nilipoenda to the next step of treatment, tukafanya PET scan, tukafanya MRI, CT scan, hizo zote, nikaambiwa nini Bado they can't really tell where the stage is sababu it's a bit complicated. So nikafanyiwa operation, the total hysterectomy. Hiyo ni kutolewa nini, viungo vyangu vyote vya uzazi, kwa the ovaries, fallopian tubes, the uterus and part of the cervical itself and part of the vagina. Hizo zote zikatolewa. So daktari aliponielezea, at first nilikuwa na wasiwasi because of that operation, but thank God niko na watoto. So most of the worry watu wanakuwa nayo ni kwa sababu ukitolewa hivi vitu na hauna mtoto, utafanya nini? Nami bado mchanga, nini na nini hivyo. But nashukuru Mungu nilikuwa nimepata watoto wangu mapema, niko na watoto watatu. So nikasema it's okay, whatever happens, bora nipone ni sawa. Daktari wangu akaniambia the reason tunatoa kila kitu ni kuzuia any chances of the disease kurudi, kwa sababu it was a rare type of cancer na it spreads very fast na inakula mtu haraka.
Kurudi.
Yeah, so that's what I did. Nikafanyiwa surgery. So that surgery involved, it took 9 hours. It involved examination, further examination by the doctor, juu hizi tests tulikuwa tumefanya, they were not able to tell the stage. Yeah, so nilipomaliza hiyo surgery, pia lymph nodes zikatolewa, zikakuwa examined all around my pelvic area. Most of the organs zilifanya kuexaminiwa. So hapo ndo nikaambiwa luckily the stage is 1B, it's not 4 as they had said initially. Yeah, so I was like, this is how people mislead others. Unafanya mtu juu unajua ukiambiwa uko stage 4 umevunjika
Una wasiwasi,
Una panic.
moyo kabisa, ya.
Una panic,
So nilipoambiwa hivyo and then nikakuja kuambiwa it's stage 1, I told God thank you.
Ulikuwa na relief fulani pale.
Nikasema at least hapa hata liwe liwalo nitapigana. Nitapigana, lazima niondoke kwa hii safari. Na hapo initially my relationship na Mungu haikuwa sawa sana, lakini nilikuwa nimeanza, unajua nilikuwa Muislamu, so ile kuanza safari ya Ukristo kidogo ndo nilikuwa naendelea. So nikasema hapa Mungu ni mimi na wewe, venye utanisaidia, cause I can't lose hope. My family iko mbali, niko na watoto wadogo wananihitaji, sina venye naweza lose hope cause I want to be there for my children. Yeah, so nikaanza mwendo kanisani, wakanishika mkono marafiki zangu kila siku kushikilia ile kujua Mungu yupo na Mungu anatenda.
Labda Nassra, unavyosema kwamba walikushika mkono, hususan kufikia sasa, ukikumbuka ile safari yako, ni nani alikuwa wa msaada mkubwa sana katika hii safari? Ukisema kwamba unaye mumeo, sio?
Yes.
Lakini vile vile mumeo alikuwa ni msaada, jamii, familia, labda vile ni nani ama ni vipi ulipata ule msaada na ile nguvu ya kutaka kuendelea kupigana na kansa hii?
Okay, mara ya kwanza kila nikiambiwa kitu nilikuwa nasema, oh, familia yangu itafanyaje? Like hata nilipopewa hiyo news nilivunjika moyo kwa sababu familia yangu, nilikuwa nafikiria familia yangu sana. Nikasema hata sababu pia nini, hali yetu ya kifedha haikuwa nzuri sana. Mme wangu hiyo wakati hakuwa kazini, mimi mwenyewe sikuwa kazini, so nilikuwa naangalia ile gharama ya matibabu ya kansa venye iko juu, watoto wanahitaji kula, maisha inahitaji kuendelea. Kuna wakati the first 2 weeks I was suicidal. Nikisema nikiondoka nitakuwa nimepunguza mzigo. But sasa kanisa ikaingilia pale, sababu walikuwa wananitia moyo, rafiki zangu wa pale kanisani wananiambia hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Like hakuna kenye Mungu hawezi fanya, bora umkaribishe katika safari yako. Ndio hapo nikachukua hiyo hatua ya kusema safari ya kwanza, kabla niangalie mtu mwingine yote, nitaangalia Mungu. Na ndio nikapata hiyo nguvu ya kuamka, kusimama, kuendelea. Na mume wangu alikuwa pale na mimi, na as much as tulikuwa tunang'ang'ana, alikuwa na mimi kila wakati. Alichukua ule usukani wa kuendeleza familia wakati mimi nilikuwa nimesongwa na mawazo, nikawa depressed. But sasa nikamwambia, Sitaki kutolea hasira yangu kwa watoto, sitaki kufanya nini na nini. Wewe chukua usukani kwa watoto, familia waangalie. Wacha mimi ni internalize this on my own first. Na akakuwa wa kunielewa na akasimama na mimi na dadangu mkubwa pia. Dadangu mkubwa sasa yeye ndio alinishika mkono kabisa kabisa kabisa. Alikuwa kila wakati anapiga simu, anapiga dada zangu wadogo wenye wako hapa around karibu, "Endeni kwa nyumba mwangalie yuko aje, make sure she's okay," nini na nini hivyo. And then financially, yes, sasa ndio alisimama in financially, sababu sisi hatukuwa na pesa. She formed a WhatsApp group pale kazini kwao, kila, yani anyone she could think of, tukatafuta pesa haraka haraka sana.
Ili kupata kusaidia. Labda kufikia sasa, ukikumbuka yale ambayo ulikuwa mnapitia, je, una ujumbe gani kwa wanawake wanaochelea kwenda kupimwa ama hata hawajui taratibu za kupimwa na kwa ugonjwa wa cervical cancer?
Kile naweza waambia ni unaweza ogopa na unaweza kuwa na imani, lakini hizi zote tunaamini katika kitu ambacho hatukioni. So ni wewe uamue, nitachagua kukaa na uoga ama nitachagua kuwa na imani kuwa hata nikipatikana nina ugonjwa nitatibiwa na nitapona. Sababu tunakaa tunaacha inasonga, inakuwa imesonga sana to a point where haiwezi tibiwa, ama hata ikitibiwa ni you're going through extra pain yenye ungekuwa ulideal nayo mapema na ukatibiwa na ukamalizana. Kama mimi sasa, my period of treatment ilichukua just a year and a few months because haikuwa imesonga sana, but unaona ikiwa imeenda sana, unapata mtu unatibiwa for almost hata 5 10 years na hauponi, inakaa kidogo inarudi, inakaa kidogo inarudi. And then again you have to have a support system, wale watu ambao uko na wao karibu. Na kitu kingine pia, penye unachukua matibabu yako ina matter sana, because we know kama hospitali mingi madaktari wengine and the nurses wako tu na attitude yenye we mgonjwa ukifika pale you lose hope. Una lose hope because, but sana nashukuru Mungu kwa sababu kama mimi kwenye nilitibiwa, nikienda from my surgery I was to take my treatment at KU. Lakini sasa ile government hospitals, a lot of procedures you have to book ndo uende urudi and all that, nikaona inanichukua muda na tayari nishatiwa uoga, ugonjwa unakimbia. So nilitoka nikienda to seek for therapy and counseling at Faraja Cancer Support Group ambao wana offer support financially na therapy wise, mentally, wanawasaidia wagonjwa and their caregivers. Tulitafuta na nikaenda hapo kutafuta usaidizi because I was like breaking down. So nilipofika pale nikaona hospitali inajiita HCG Cancer Center. So I was curious kuangalia, kujua what they can offer and how. So nilipoenda pale nikapata the welcoming itself ilinifanya nikasema hapa ndio nitatibiwa, and I told my sister, "Whatever you have to do, I don't care, hapa ndio natibiwa."
Labda kufikia sasa, Nassra, ni miaka mingapi since now you're cancer free?
It's almost 2 years. Two years and a few months, yeah.
Two years. All right.
2 years.
2 years and some few months.
Yeah.
Labda na kwa kile kipindi ambacho ulikuwa unafanya ile matibabu kwa haraka haraka, labda ili unaweza kufikiria ili kugharimu hauma, kwa sababu kwa sisi ambao watu tunasikia it's very expensive.
Very
Kuna wale ambao hata huenda nchi za nje. Nimesikia wewe umesema yako ilikuwa tu within, kama sijakosea.
Yes.
We kwa hesabu yako ya haraka maybe iligharimu kama pesa ngapi kwanza, na ya pili tu tukimalizia pia, ile siku uliambiwa jamani, sasa ndio haionekani na you are now cancer free, ulijisikia namna gani?
Ah, okay. Kwa vipimo peke yake vilichukua karibu 200,000. And then treatment sasa tukianza, uzuri nilikuwa na NHIF na SHA. Hiyo ilikuwa ina cater for some treatment, and then the cash that I had to pay was almost 1.8 million.
Labda naomba tu tushikilie hapo kwa dakika moja tu tupate kumpisha Samamani, alafu tutakuwa tunamaliza na gharama hii yote ya kansa. Upande wa pili, Samamani tayari na habari mwendo wa saa 3. Tekana akatiwe wifi huko Bisheta, huko ni wapi huko chini? Kunaitwa Ni Pepo.
Pepo.
Anakwanga huko?
Pepo anakwanga jehanamu.
Anakwanga jehanamu.
Yaani Tunamtuma aende jehanamu akachomwe moto.
Wewe. Achomwe huko akatiwe stima, wifi. Ai, manake naye bwana leo. Ai.
Amezidi.
Unanikumbusha DJ Shiti. Anasema wewe shetani, nakuona wewe shetani. Umefika Mtito Andei, gongwa na gari kabisa. Gari yako ikose pumzi, ukose mafuta.
Unajua kuna mambo mengine inabidi sasa ukuwe sasa intentional yani. Useme kabisa wewe ya pepo.
Wewe.
Kama wewe ni pepo punda.
Ndio.
Pepo la eneo yoyote mwanangu. Umetumwa kwangu bwana, ile gari ambayo unasafiria nalo lipate ajali.
Akia
Wewe peke yako upate majeraha, wengine wa survive ikiwezekana. Ama pia ikiwezekana kama unatembea kwa mguu, gongwa na baiskeli mguu wa kushoto.
Dakika ndo hizo 9 baada ya saa 3 kamili last hour. Bado studioni tuko naye survivor, cervical cancer survivor anaitwa Nassra. Alikuwa tunaongea naye, wacha tumalizane naye. Ndio ulikuwa unatuelezea dadangu Nassra kwamba zile gharama ambazo vile ilikugharimu katika matibabu yako hayo. Umesema imetumia kama mwaka mzima na miezi mingapi?
Kutoka 2023 September nikamaliza matibabu yangu 2024 around August hapo. April, and then kuna ile unakaa for like 2 ama 3 months, then urudi ufanyiwe sasa ya mwisho inajiita brachytherapy, and then sasa ukae urudi checkups for like after 3 months, after 3 months ndio daktari aweze kukuambia kwa enyewe hatuoni. Ukikaa tena ukuje ufanye MRI waangalie waseme kweli hatuoni chembe chembe za ugonjwa. Yeah, so ilichukua by the time nakuwa naambiwa hakuna kabisa chembe chembe zozote za ugonjwa, ilikuwa around 2024 mwezi wa 9 bado.
Hiyo ni mwaka na miezi kadhaa.
Yes.
Na unasema gharama yake ile ya approximately, najua labda huna figure zile exact kwa sababu kuna madawa, kuna kusafiri, kuna nini.
Yeah, kuna hiyo kusafiri, kuna kukula diet unaangalia, kuna sababu pia zile kuna matibabu ambayo unachukua kando, kuna tests za kufanya, a lot of things zinakuwa involved. Yeah, so around naweza sema tulitumia karibu 2 million generally. Yeah, but Mungu alikuwa mwaminifu, pesa zilipatikana. Pale hospitali hakuna siku nilienda nikakosa pesa, kwa sababu niliwaongelesha na tukaelewana. Wakaniambia the coverage yenye NHIF inaweza fika, na wakaniambia charges zao, na nikaona kwa hazikuwa juu sana kulinganisha na huku nje. Na pia walikuwa ile attitude, unafika pale unasema yenyewe kama hivi ndo nakaribishwa, wacha ning'ang'ane. Wanakushika mkono, wanatembea na wewe katika safari yako, wanakupigia simu. Nilikuwa napigiwa simu, kuna zile siku unaamka ujisikii vizuri, unasema leo hata sisikii kwenda hospitali. Napigiwa simu naambiwa, we appointment yako imefika, mbona hujakuja? Ile kusukumwa, yani wako kenye iko ndani ya wale staff. Sababu mimi si eti nasemaje, lakini mostly ukiingia hospitali kuna ile attitude unapata, unasikia hapana, kama ni hivi acha nisikuje. But pale sikuweza, sikupata.
Walikuwa friendly sana.
Very friendly. Na pia the cost was very friendly. Dadangu alikuwa worried. Kuna wakati aliniuliza, hiyo hospitali unasema unataka kuenda, kitu ya kwanza iko Parklands, huko ni kwa matajiri. Kitu ya pili ni hospitali ya Wahindi, najua pesa wataitisha yenye iko juu and all those things. She was so worried, lakini nikamwambia silver and gold belong to God.
Really?
Yeye ndio anatoa na yeye ndio atafanya njia. Tumwaminie, bora tu kenye tunatafuta tupate.
Siku yako ya kwanza ile ya kwenda kuchukua majibu yako kuambiwa you are positive na cancer, ulikuwa peke yako, ukalia for like an hour, ikabidi wale wa madaktari wapigie watu wako wa karibu wakuje wakuchukue. Siku yako ile ya mwisho sasa unaenda kuambiwa jamani, hakuna chembe chembe za kansa, nayo ilikuwaje? Ulikuwa na nani na ilikuwaje na ulijisikiaje?
Okay. Sa, kwanza ile siku yangu ya mwisho ya kuchukua the last phase of treatment, hiyo brachytherapy, nilikuwa peke yangu bado. The experience is traumatizing, but knowing that this is the last step, kujua kuwa hii ndo ya mwisho na nimalizane, ilinipea moyo. Nilienda nikafanyiwa, nikalia of course because of the trauma, lakini nikasema thank you God, I am done with this. And then sasa ile ya kurudi sasa ndio nifanyiwe the last check up, Nilienda na dadangu mkubwa. Kwanza niliwapigia hospitali, wakaniambia kuja masaa fulani. Nikaenda na dadangu mkubwa, nilikuwa na kazini yangu, nilikuwa na rafiki yetu mwingine wa familia tu. Tulikuwa kama watu wanne. Na tulipoenda pale hospitali hawakukatazwa. Dadangu aliomba akasema tunataka to witness venye inafanyika, at least tujuange tunaweza ambia watu nini na nini. Na wakakubaliwa, tukaingia na wao, but wakaona kidogo, wakaruhusiwa kuangalia the equipment na nini na nini, but sasa wakati ile wenyewe wa procedure wakaambiwa sasa wampe daktari nafasi watoke nje. Lakini in all that mimi sikuwa na wasiwasi moyoni, nilikuwa najua Mungu hii safari ameniwezesha, cause kitu moja naweza sema throughout nikienda hospitali hakuna siku nilifika kwa desk ya HCG nikaambiwa ati kila receptionist nilikuwa napata alikuwa ananiuliza where is the patient. Nikimuuliza why are you asking where is the patient, ananiambia hukai mgonjwa. So nikawa zile za ile neema ambayo Mungu amenipatia, ameniwezesha kutembea na hii safari na kutokaa kama mimi ni mgonjwa, ila mimi ndiye mgonjwa. Amenipatia nguvu na sitamweka chini kwa kutopigana. Ile nguvu ambayo amenipea nitatumia kuenda naye kwa hii safari mpaka nifike mwisho. So nilikuwa nafika hospitali nikiambiwa where is the patient, najisikia vizuri. Wale wagonjwa wengine wakija kuniuliza maswali, kuniongelesha, kunisalimia, kutaka kujua kile ambacho nafanya, sikai mgonjwa. Nilikuwa nasikia vizuri. Nasema kama mimi ni mgonjwa na they feel safe to ask me, then it means there is something that God amefanya yenye inanifanya I'm just shining in as much as I'm going through this dark period. So nilikuwa natumia hiyo, nikipata ule mgonjwa anataka kuniuliza kitu, namuelezea unakula nini, what are the type of foods unatumia, unafanya nini, namuelezea hivyo hivyo hivyo. And I'm so glad that niliweza kusaidia watu kadhaa tukiwa kwa hiyo safari, nikatengeza marafiki na wenye ambao tunatembea safari hiyo pamoja, bado wengine tumewapoteza, lakini yote ni mpango wa Mungu.
You are a very strong woman, Nassra.
Thank you.
Wewe ni mpambanaji.
Asante.
Of course, a survivor pia. Sasa hivi labda mambo yakoje? Mzee yupo bado? Bado uko pamoja na mzee, mmesimama pamoja?
Ndio.
Mpatie shout out, anaitwa nani? Najua sasa hivi lazima anasikiza, asikie raha bwana.
Okay. Kwa mme wangu anaitwa Geoffrey Manase. Nasema unajua tukiwa pamoja maneno haiwezi, inaweza kuwa tu nasema kwa sababu kuna kusema. Lakini huwa nashukuru sana Mungu kwa kunipa yeye, kwa sababu nimekutana na wale watu ambao wanasema waume zao waliwatoroka kwa sababu ya hiyo hali.
That's why nimekuambia umpatie shout out.
Nashukuru sana na nampenda sana na naomba like huyo shetani anaweza taka kukuja kati yetu akanyago hivyo Shiti alisema, yani tuwe tumeshikamana kama kifuniko ya gas
Na trailer na apigwe tear gas kwa mpigo Diana B.
Like, yani nampenda sana, nashukuru Mungu sana. Kwanza alifanya watoto wetu the trauma haikufikia watoto. He took so much care of the kids. Mimi nikakuwa yani sina wasiwasi kwenye niko ati watoto wangu wanateseka. Yeye namshukuru sana, nampenda sana, na dadangu mkubwa na huwa namwambia, lakini huwa sijui, nataka dunia nzima ijue kuwa hawa watu wawili ni Mungu aliwatuma.
Mtaje tu na jina dada yetu pia.
Dadangu mkubwa anaitwa Firdaus Wechuli ya Makobe. Yuko Kibwezi. Mme wangu tuko naye Machakos, anafanya Hotpoint, na sistangu anafanya Kibwezi Dua ya Vipingo Company. Nawashukuru sana, na kama kuna mtu anapeana zawadi ya wale watu wanastahili kuzawadiwa, I will always nominate my sister and my husband.
Wapatie salamu zetu, waambie pia sisi tunawa celebrate. Watoto wetu sasa hivi wako how old? First born na last born?
Firstborn yuko miaka 11, lastborn yuko miaka 4 anaelekea 5.
Wow. Nassra, wewe ni mpambanaji, wewe ni survivor, you are a strong woman.
Asante.
Yani asante sana kwa kuja kushare na sisi story yako. Hoping ikiwa ni Cancer Awareness Month, kuna mawili matatu ambao tumeyachukua pia, kwa sababu tunajua ni kitu ambacho kimesumbua wengi na bado inasumbua wengi zaidi. Tazidi kuambizana. Thank you very much by the way, Nassra.
Mpambanaji, survivor. Nataka kuongeza na beautiful, lakini wewe ni umeolewa. Huwa ni vizuri kuambia mke wa mtu you are beautiful.
Shida ni anayesema ni nani? Tunakujua.
Asante na Mungu azidi kusimamia.
Naomba niseme kitu kimoja kabla
Ndio.
Tafadhali.
tufunge.
Yes.
Na si eti nafanya marketing ama sijawahi pata nafasi ya kushukuru hiyo hospitali ambayo nilitibiwa nayo. Sijawahi pata nafasi ya kuwashukuru from the staff. Huwa naenda nini, lakini unajua wako kazini nini, so hamwezi interact kwa usana, lakini huwa nataka niwashukuru sana kwa sababu ile attitude wanaonyesha wagonjwa inakusaidia, na nazidi, nataka niwahimize waendelee hivyo, kama naweza wataja pia HCG Cancer Center iko pale Parklands, Shivachi Road. Ukifika hapo MP Shah, the next gate ni yao. Nataka wale wagonjwa ambao wanasikia wame lose hope, ama si lazima uende India, by the way, sahi si lazima uende India cause wako na all the equipment yenye unahitaji ufanyiwe all the treatment. Mimi niliambiwa kuenda India, sina passport, sina visa, sina anything. Tukaona all that process ya kufanya hizo vitu nitakuwa already nishachelewa. Daktari ashanitia uoga kuwa you have to move fast, inakimbia ugonjwa. So nikasema tukaanza na dadangu kutafuta mahospitali ambazo tunaweza enda. Nilienda hospitali mingi, but nikafika pale nikasikia niko nyumbani, na ndio maana nimesema siwezi kosa kuwataja, sababu najua mtu mwingine anaweza saidika venye mimi nilisaidika.
Shukran sana Nassra, tunakuambia Mungu azidi kupatia nguvu na ukuwe sauti kwa kina dada na wale ambao wanapambana na cancer and tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba you're a survivor and you're victorious.
Amen.